Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu kwa kiduchu tu nikafika eneo la Lamu mjini. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Kule Lamu yasemekana kwamba kuna barubaru mmoja wa hapa alibadilisha mpango wake wa kumwoa dem mmoja, na inasemekana kwamba aliyemchumbia kwa muda mrefu akidai kwamba mama mkwe mtarajiwa alimtishia. Kivipi? Huyu ndugu alikuwa na msichana mchumba, wamepanga kuoana kwa muda mrefu, na ikafika tu wakati akasikia habari huyu ni kama alikuwa ameolewa mahali au nini. Kwa hivyo akienda kwao ampe habari ndiye apate kujua ukweli. Akienda tu, sasa ndiye anaenda kuelezea ndiye apate ukweli. Mama mkwe mtarajiwa akamwambia, we ukikosa kumuoa msichana wangu uwe. Alipomtishia jamaa akashindwa, kwani ni lazima? Alipoambiwa akatoka. Sasa swali ni, alikuwa tu ameamua kutomuoa ama ni mama mkwe ndiye alifanya akakataa kumuoa? Haya, ndio hapo. Unajua sometimes atafuta visingizio, sijui. Naam. Kutoka kule basi eneo la Lamu nikavuka mpaka eneo la Kajiado ambapo basi yasemekana kwamba kuna vipusa katika kanisa moja ambapo mama aliyekuwa na tabia ya kukosoa warembo alienda kanisani na wakosoa kuhusiana na mavazi, vile wanavalia minisketi, tabia zao na kadhalika. Akawaambia, unajua nyakati zetu haikuwa hivi hivi, ndoa hamtatunza ndoa na kadhalika. Wasichana walifika mahali wakamchemkia, wakamwambia, mama we utatukoma eh? Hizi si nyakati zenu, hizi nyakati we my dress my choice. Hey, mama ilibidi atulie, lakini si alikuwa anawaambia ukweli. Haya, semi kitu alifanyika wapi? Kajiado mjini. Kitoka kule basi nimalizie eneo la Kajiado bado Ilasit, nikaenda Ilasit kule Kajiado ambapo basi yasemekana kwamba mwanadada mmoja alisalia na majuto tele asijue la kufanya baada ya kutapeliwa nusu milioni kwa mpigo. Huyu dada ambaye amefanya kazi, alafu kuna mtu akajitokeza akapigia simu, oh, unajua mimi ndio manager wa benki na kadhalika. Dada akampatia habari kuhusiana na akaunti yake, shilingi nusu milioni zikaenda. Wewe mtu anakuja anakuambia yeye ni manager wa benki, anataka nini kwa akaunti yako? Kama ni manager wa benki basi aende kwa bank, atajua details za bank yako. Usije ukatapeliwa tu ovyo ovyo. Mtu anakutapeli na simu, anakuitisha details zako, namba yako ya simu, ya ID, wachana nazo. Usije ukatapeliwa ovyo ovyo. Kwa hivyo dada huyu akapoteza 500,000 hivyo tu. Kwa hivyo chunga usije ukajipata pale. Ni katika sehemu ya pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mia hapa ni VMM. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno hiyo subscribe, copy the link and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. God bless you.